Licha ya mnyama Simba kushinda bao 1-0, lakini hiyo haikutosha kuwanyamazisha wananchi Yanga baada ya wekundu hao wa Msimbazi kushinda bao 1-0, goli hilo pekee la Simba likifungwa kwa mkwaju wa penalti uliofungwa na Meddie Kagere. Penalti waliopewa Simba imezua taharuki sana baada ya maoni ya baadhi ya wachambuzi wakubwa wa michezo nchini kuona ya kuwa Prisons hakutendewa haki kwa Simba kupewa penalti ile. Basi baada ya maneno hayo mengi, msemaji wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amerudi na kuwavaa wapinzani waliosema kuwa penalti ile sio halali ama sio ya kimchongo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msemaji wa Simba Ahmed Ally ameandika maneno yafuatayo: hadi kufikia raundi ya 13, waamuzi wanne waliochezesha mechi tofauti za Yanga wamefungiwa kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Mwamuzi wa mechi ya Namungo dhidi ya Yanga kafungiwa kwa kutoa penalti ya uongo kuwahi kutokea duniani. Tena kwa dhambi aliyofanya mwamuzi wa mechi hiyo, kamati ya saa 72 ilishindwa kumwadhibu ikimshtaki kwenye kamati ya waamuzi. Waamuzi watatu wa mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga wamefungiwa kwa sababu hawakutoa kadi nyekundu kwa mchezaji wa Yanga kwenye kosa la wazi kabisa ambalo waamuzi wote waliliona lakini wakauchuna. Mpaka sasa Yanga ndio timu inaongoza kusababisha waamuzi wengi kufungiwa kuliko timu yoyote ile. Nadhani hatuhesabu mbeleko zenu, halafu mnafosi na sisi tuonekane tunabebwa. Sisi tunapambana kwa jasho letu. Hayo ni maneno aliyosemwa na msemaji wa Simba Ahmed Ally baada ya kukerekwa na maneno au chokochoko ambazo zimesemwa na wachambuzi mbalimbali wa michezo hapa nchini. Usiache kuweka maoni yako katika comment section, na hii ni Habari Kwanza. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Jina langu ni Singo Kingwereza.